Hiyo Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimejipanga kuanza kuwahudumia wawekezaji kwa mtindo wa One Stop Center ili kuondoa urasimu usio wa lazima ambao itasaidia kuwavutia wawekezaji wengi zaidi hapa nchini. Kwa taarifa zaidi.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIC Clifford Tandari amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano baina ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari na wakurugenzi wa TIC uliolenga kujenga ushirikiano kati ya vyombo vya habari na uongozi mpya wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, ambapo amesisitiza kwamba jukumu la kuwavutia wawekezaji kuja nchini ni la Watanzania wote, kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake ili kuifanya Tanzania kuwa eneo zuri zaidi la uwekezaji.
Rwanda sasa hivi inachukua siku 2, eh? Masaa 6. Sisi tunataka iwe on the same day, na wao kama wana masaa 6, sisi tunataka tuende matano. We just want to go for record breaking, kwamba tufanye huduma zetu ziwe nzuri, watu watoke sehemu mbalimbali duniani kuja kustudy One Stop Center ya Tanzania.
Katika mkutano huo, mkurugenzi wa TIC wamewasilisha mada zinazoonyesha jinsi walivyojipanga kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati na kutekeleza ajenda ya kuijenga Tanzania ya viwanda.
Unakuta amefikia mpaka hapo hajaandikishwa na kituo wala hafanyi shughuli zake katika hali ya kikampuni, labda niseme hivi. Yaani katika formal, njia ambayo iko formal. Unaona? Sasa mara nyingi tunapokutana na wawekezaji wa namna hii huwa tunawasaidia sasa katika kurasimisha shughuli zao. Tutawasaidia kusajili kampuni, kuwatafutia leseni zinazohusika na pamoja na kujiandikisha na TRA, na wao sasa wanaingia kwenye mkondo wa ulipaji kodi na wanajulikana zaidi vizuri zaidi kwamba ni miongoni mwa wawekezaji ambao wamewekeza katika mikoa husika.
Hivi vitengo vyote kwa wakati wowote ule viko tayari kuwahudumia wawekezaji. Kwa hiyo tukianza na kile kitengo kikubwa ambacho kinamfanya sasa mwekezaji aweze kuhudumiwa na TIC ni kile kitengo cha usajili ya miradi ya wawekezaji.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kina jukumu la kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje, lengo likiwa kuimarisha uchumi wa Tanzania kupitia uwekezaji. Aziza Bakari, Channel 10.